Kwa hiyo nianze kabisa kabisa kuwashukuru watu wa Tarime kutupatia zawadi ya huyu baba na mama sisi jimbo Kanisa Anglikana Tanzania. Unajua, inawezekana nyinyi mnaokaa naye msione maana ya hiyo zawadi, lakini Kanisa la Anglikana Tanzania na Kanisa la Anglikana ulimwenguni wanajua Tanzania Tarime kuna mtu ambaye amefanyika baraka sana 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 katika kanisa Anglikana duniani.
Amen.
Mimi nimefanya naye kazi kwa miaka 8 ya kwako ofisini, na katika ile miaka 8 nilikuwa na ndoto yangu ya kuanzisha chuo kikuu. Na mimi ninaona Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu aliniletea watu hawa wanisaidie kuigeuza ndoto ile iwe kitu cha kweli. Na walipokuja kufanya kazi kama katibu mkuu wa jimbo, ninafikiri Mungu aliwaleta kwa wakati wake kabisa, kama alivyomleta Yusufu kule Misri. Alifanya kazi usiku na mchana, ni mtu asiyejihurumia. Na shangaa neema ya Mungu ilivyomtunza, afya yake haikuathirika. Anajitoa sana, ni sadaka, maisha yake yote ni sadaka. Na ni sadaka kweli, kwa sababu huyu mama amepewa neema ya kuvumilia kuwa mbali na baba kwa vipindi vingi vya usiku na mchana. Lakini kama mlivyosema juu ya tabia ya mama, alitulia tu mbele za Mungu, akisubiri Mungu kwa wakati wake afanye lile alilokusudia. Watoto pia wamekuwa mbali na baba mara nyingi sana, wakati mwingine wamekuwa nje, wakati mwingine wamekuwa nchini. Ninaelewa maana ya baba kukaa mbali na watoto, lakini kwa sababu alijitolea awe sadaka kwa kanisa. Chuo chetu kikuu kipo, kimesimama, kinaendelea vizuri. Na majuzi nilikuwa na kikao nao na nikaambiwa ya kwamba kinafanya vizuri sana kuliko wakati mwingine wowote katika maisha ya chuo chetu. Lakini msingi wake na mbegu iliyopandwa kwa kazi ngumu kabisa ya kujitolea, Baba Askofu Dr. Mwita aliwezesha sisi tukafika tulipofika. Mimi sina maneno yanayotosha kuwashukuru hawa watu wawili, ila Mungu anajua walichofanya, ndiye atakayeweza kuleta neno la kuambia asante mtumishi mwaminifu. Lakini nimemaliza naye miaka 8, alikuwa kama msaidizi kwangu, mshauri wa pekee aliyenitunza sana mimi na mama Gladys kule nyumbani. Halafu hatukuachana tulipoondoka ofisini. Mungu akageuza, badala ya kuwa mtu na msaidizi wake, akatugeuza tuwe marafiki. Marafiki wanaotunzana katika kazi sio mambo ya upuzi. Na katika urafiki wetu nimeendelea kuona mzigo wake wa kuhakikisha kanisa haliondoki katika imani yake. Na jamani, naomba niwaambie, kanisa linapita kipindi kigumu sana cha kuchafuliwa. Lakini unataka sauti moja katikati ya uchafu wote inayobaki ikisema Mungu ni wa kweli na Yesu Kristo ni Mwokozi.
Amen.
Baba Askofu Mwita ameliwakilisha kanisa kusema hiyo sauti. Kwa hiyo urafiki wangu na yeye uko hapo, sio kwa sababu ya jambo lingine lolote, kwa sababu tunakutana katika kuitetea kweli ya Mungu. Na mimi ninajua hajamaliza kazi. Na mama huyu ambaye kwa muda wote na yeye alipigana vita Dodoma na vita ya watoto, sasa watashikana mikono kwa kile ambacho Mungu amewawekea. Naamini bado iko huduma Mungu anawahitaji nyinyi watu wawili. Kwa hiyo mimi wajibu wangu kama rafiki yenu ni kuwaombea. Mimi nimestaafu toka mwaka 2010, Sijajuta wala sijaona hofu ya kustaafu. Maisha yameendelea kwa sababu mchungaji mwema yuko, ameendelea kuchunga. Maneno yaliyosemwa hapa yote ni ngumu kuyakusanya na kuweka katika sentensi moja, lakini watu hawa wa Dayosisi ya Tarime wamesema asante kwenu, na hiyo asante isichukuliwe kwa wepesi. Mungu aendelee kuikuza ili muone neema mliopewa ya kutumika mlivyotumika. Na mama, asante kumtunza huyu bwana mkubwa. Ametunzika kwa sababu ya moyo wako. Vinginevyo tungekuta wewe umeenda huko na yeye ameenda huko. Lakini kwa sababu ya moyo Mungu aliyokupa wa kujua hii ni huduma ya Bwana na sadaka lazima itolewe, baba amefika alipofika. Nakushukuru sana kwa niaba yangu na mama, na ningelikuwa nimeongea na wastaafu kwamba nakwenda, ningesema nashukuru kwa niaba ya wastaafu, lakini nisiseme uongo wasije wakasema hatukumtuma. Ila mimi binafsi na Gladys tunawashukuruni sana.
Cliff Chereme, mwenyekiti wa wahudumu Dayosisi ya Tarime. Tumekuja hapa kumshukuru Baba Askofu pamoja na mama kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na wengi wamesema ameijenga dayosisi. Tunajua kabisa amejenga makanisa mapya, wachungaji wamesoma kama tulivyosikia kwenye risala, na mimi ni miongoni mwao wachungaji wa kwanza kabisa kusomeshwa na Baba Askofu. Lakini pia la pili, ametufanya wachungaji wa Dayosisi ya Tarime, ametujenga katika kweli ya neno la Mungu na hasa namna ya kuwafanya waumini wetu wajue wajibu wao kwa ajili ya kuilea dayosisi yao kwa muda wao na mali yao pia.
Amen.
Tunashukuru sana Baba Askofu, tunakuombea huko unakoenda, Mungu akutangulie, na tunaahidi kwamba tutasimamia kweli ya neno lako na yote uliyotufundisha tutayazingatia na tutaendelea kukuheshimu. Mungu akubariki sana na Mama Askofu kwa niaba ya wachungaji.
Amina.
Asante sana.
Asante.